God prophesy.
Baba, nakushukuru kwa kumpa kazi nyingine na mtoa kwenye hiyo ofisi ya kichawi.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kila anataka kuzima nyota ya kichungaji, moto wa Bwana uende na kuhamisha wewe uliye kwenye kiti chake kwa jina la Yesu, uende kwenye kazi nyingine na kutoa kwenye hiyo kazi,
God prophesy. Prophesy.
na kutoa kwenye hiyo ofisi,
Zuzu.
na kutoa kwenye hiyo ofisi. Bwana anakutoa kwenye hiyo ofisi. Unatoka kwenye hiyo ofisi, unakwenda kwenye ofisi nyingine ambayo Mungu ameikusudia, ambayo ina mshahara wa kukuwezesha upange nyumba yako, uishi maisha yako. Bwana anaachilia mfadhili ambaye ni mfadhili asiye na sababu. Sema kwa jina la Yesu, mfadhili wa kichawi na kuteketeza, hautonifikia mimi kwa jina la Yesu.
Fadhili wa na kuteketeza hautonifikia kwa jina la Yesu.
Kuna mfadhili wa kichawi nimekuwa nikiwasambaratisha kwenye maisha yangu.
God. Oh yes.
Anakuja Nabii Olivia, mimi nakupenda, Mungu amenituma, ameniambia nikupe milioni 20. Nikichungulia mle ndani namuona shetani. Namwambia rudi nyuma yangu shetani.
Oh yes.
Rudi nyuma yangu shetani.
Oh yes.
Biblia imesema mtu akinitumikia Baba atamheshimu.
Amen. Amen. Amen.
Sitaki fedha, namtaka Yesu. Pokea hiyo neema na wewe.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mfadhili wa kichawi hatakuja kwako.
Oh yes. Amen.
Mfadhili wa kipepo hatakuja kwako.
Yes. Amen.
Pokea kazi nyingine kwa jina la Yesu. Unapata kazi nyingine.
God prophesy.
Msamehe mtu aliyekuumiza. We kaka mwenye koti ya brown, msamehe kabisa, mwachilie atoke moyoni mwako.
God Zuzu.
Ni mtu uliyemwamini, ni mtu uliyemtegemea, amefanya hiana. We ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
We ni nani?
Mtumishi wa Mungu.
Watumishi wa Mungu chakula chao ni maumivu, kuteswa, kusalitiwa, kuonekana wa uongo, ili adui azime moto. Kila aliyekuja kwenye ibada leo, moto mpya umewaka ndani yako.
Amen. God
Ukimsamehe aliyekuumiza, kuna pesa milioni 4. Msamehe. Mungu anataka tu umsamehe.
Amen.
Ukimsamehe basi wewe hauna pepo wala jini, na jini haliwezi kukaa na wewe, kwa sababu Mungu amekupenda.
Amen. Amen.
Jini hawezi kukaa na wewe.
Amen. Amen.
Ukikuta mtu anakwambia una pepo, una jini, umefungwa, mwongo.
Amen.
Leo kila mtu atakayekutana naye atauona huo moto ndani yako.
Amen. Amen.
Moto wa Mungu umewashwa upya ndani yako.
God. Amen. Prophesy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautozima tena.
Amen.
Sema sitazima tena.
Sitazima tena.
Sitazima tena.
Sitazima tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo umewaka. Leo umewaka. Mama, Mungu ameshakuponya.
God Zuzu.
Mungu amekuponya. Simama. Mungu amekuponya.
Amina.
Amekusamehe.
Amen.
Amesema kwenye Zaburi ya 103, akuponye magonjwa yako yote, akusamehe maovu yako yote.
Oh yes. Prophesy.
Ameukomboa uhai wako na kaburi. Wewe ni mzima.
Amen.
Wewe ni mzima.
Amen.
Wewe haumwi tumbo.
Amina.
Njoo.
God Zuzu. Prophesy.
Wanakuambia eti unaumwa, sijui una makansa, sijui una vitu gani, sijui utakufa. Alikufa Yesu kwa ajili yetu.
Oh yes.
Na kwa kupigwa kwa Yesu sisi ni wazima.
Amen.
Haufi. Nimekumbuka. Unaendelea kuhubiri Injili?
Nimefungua na kanisa milioni ya Amerika kule.
Oh yes.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe
La Yesu.
Mchana wa leo neno lako limesema, niite nami nitakuitikia.
Mchana wa leo neno lako limesema niite nami nitakuitikia.
Mchana wa leo Bwana Yesu, naita muujiza, naita muujiza, muujiza wa chakula, muujiza wa mavazi, muujiza wa ardhi, muujiza wa mtaji, muujiza wa watu wa maana.
Mchana wa leo Bwana Yesu, naitwa muujiza, naitwa muujiza, muujiza wa chakula, muujiza wa mavazi, muujiza wa ardhi, muujiza wa mtaji, muujiza wa njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Imekuwa.
Amen.
Inua sadaka yako ya kinabii juu.
Oh.
Inua sadaka yako ya kinabii juu. Wewe ambaye unapenda kuwa kwenye kikundi cha mwana maombi, tunakutana mahali hapa kila siku ya Jumanne jioni na Alhamisi jioni. Muone mchungaji mzee wa nadhiri. Mzee wa nadhiri, inua mkono wako juu. Mpigie Yesu makofi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili amekutendea muujiza. Ile nguvu iliyokuwa inafanya kazi kwenye maisha yako imeharibiwa leo. Nasema imeharibiwa leo. Utaona neema ya Mungu na utatembea katika maisha ya wokovu kama mtu aliyefanikiwa. Bwana asifiwe. Nabii Oliver atakuwa mahali hapa siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi nikihubiri Injili na kuwasaidia watu wenye shida na mateso mbalimbali. Kama umeshatendewa na Mungu, walete watu mahali hapa. Unapomchukua mtu mmoja unampeleka kwenye nyumba ya Mungu, unapata thawabu mara tatu. Haleluya. Usiende kanisani peke yako. Leo umerudi nyumbani kwako na moto usiokuwa wa kawaida. Kila utakayekutana naye ukamweleza habari za Yesu atakuelewa. Bwana asifiwe. Kamata majirani zako, kamata watu wasioamini, walete mahali hapa. Watakutana na neema ya Yesu iliyoniokoa mimi na iliyokuokoa wewe, na neema ya Mungu itaenda kwenye maisha yako. Shuhudia mambo ambayo Yesu amekutendea wewe. Ndio kazi uliyopewa Mkristo. Bwana asifiwe. Na waliokukataa wanarudi kwa moto. Haleluya. Tunaendelea na kuchangia viti kwa ajili ya kanisa letu. Wewe ambaye una mchango wa viti, baada ya ibada utamwona Dionis. Bwana asifiwe. Wewe ambaye hujabatizwa kwa maji mengi, inua mkono wako juu. Mpigieni makofi. Na wewe ambaye haujaokoka pia ni mgeni, uelewi wokovu ni nini. Wakati watu wanaomba wewe ulikuwa uelewi, leo na umeondoka na moto lakini uokoke. Kama hujaokoka, anampenda Yesu, wote wameokoka. Amen. Wewe ambaye unahitaji kuchangia ujenzi, kuchangia vipindi vya redio, toa sadaka yako kwa Mungu na Mungu hatakusahau. Simama kwa miguu yako. Wakati namleta mchungaji mahali hapa aombe kwa ajili ya sadaka yako, simama kwa miguu yako. Wewe ambaye unasikia mzigo, ukienda kuoga unaimba, ukiwa kazini unaimba, ukienda chooni unaimba, ukiwa unakunywa juisi unaimba imba, muone mchungaji Devota wa Praise. Hiyo ni karama ya kuimba. Unajikuta unaimba tu bila sababu isiyokuwa na msingi. Una kipawa cha kuimba, kipeleke kwenye praise team, wapigieni makofi. Bwana asifiwe. Wewe ambaye umekuwa ukionyeshwa vitu uelewi elewi, kutana na Nabii Oliver, nitibue hiyo neema ya kinabii, maana na mimi naitaka. Bwana asifiwe. Wewe ambaye una mzigo, unasikia uinjilisti moto unawaka wa kuhubiri injili, njoo tukuelekeze uingie kazini. Pokea